Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Kutokana na maombi ya walio wengi, leo tumetimiza lengo lenu kwa kuwaletea darasa hili rahisi la makeup, jinsi ya kupaka simple makeup ukiwa nyumbani bila kutumia vifaa vingi. Kila mmoja ni mzuri na pia anaweza kuwa mrembo. Endapo utanifuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, na wewe pia utaweza kufanya uzuri wako kuwa urembo. Tunaanza. Unatakiwa kuwa na poda yako, makeup ya machoni, wanja wako uliochongwa vizuri, mascara, concealer na foundation. Halafu nitaanza sasa kwa kupaka mafuta. Ili upake makeup vizuri, inatakiwa uso wako uwe umetoka kunawa au kuoga. Uso usiwe na kitu chochote. Kwa hivyo, hatua ya kwanza utapaka mafuta ili kuupa uso unyevunyevu. Ukimaliza kupaka mafuta, unatakiwa kuwa na foundation ambayo hii inafanya uso uwe na ung'aavu zaidi, uwe uso unang'aa vizuri. Sio kila foundation inafaa kwa uso wako. Ili ujue foundation inayofaa kwa uso wako, inatakiwa kwanza uijaribu kwenye kiganja cha mkono. Ukiona imeendana na rangi ya mkono, ndiyo hiyo kwa ajili yako. Halafu kwenye kupaka kusawazisha, mimi nitatumia mkono wangu. Cha kukumbuka na cha muhimu, foundation unapoipaka unatakiwa usichelewe sana ikakaukia usoni. Utaisawazisha vizuri. Unaweza kusawazisha pia kwa kutumia vile vifaa vya makeup, lakini mimi napenda kutumia mkono zaidi. Hatua inayofuata, unatakiwa kuwa na poda yako. Mimi poda yangu ninayotumia ni hii ya kawaida kabisa ambayo inapatikana madukani, na namba ya poda ni kitu cha kuzingatia. Unatakiwa upake poda kulingana na rangi ya sura yako. Mimi napaka namba 1. Kama wewe ni mweusi kidogo utapaka namba 2, lakini kama ni mweusi sana utatumia namba 3. Nitapaka, na namna ya kupaka hapa itakuwa kama unagandamiza kukausha ile foundation. Usipake poda kwa kufutafuta, yani fanya kama unagandamiza. Na sehemu za muhimu za kuzingatia ni kwenye macho, kwenye nyusi na mdomoni, kwenye lips. Hatua inayofuata nitakuwa na mswaki wangu kwa ajili ya kuchana nyusi ili nije kupaka wanja. Kipenzi changu, kama una swali lolote naomba uulize hapo chini kwenye comment na tutakujibu. Jinsi ya kupaka wanja kwa wale wasiojua kabisa, unaweza ukatumia hivi vidoti. Ukaweka kidoti mwanzoni, katikati na mwishoni. Mwanzoni ukaweka viwili, mwishoni ukaweka kimoja, alafu hapa katikati ukaweka vidoti viwili. Kwa maana hiyo itakurahisishia upakaji wako wa wanja. Ukimaliza sasa jinsi ya kupaka, utaanzia pale katikati kurudi mwisho. Utakuwa unafuatisha kidoti cha juu na cha chini, vyote vitatakiwa kufika kwenye kidoti cha mwisho. Yaani utapaka wanja kwa kukoleza kufata kidoti cha mwisho.
Halafu huku mbele sasa utaanzia kidoti cha mbele hadi pale katikati, lakini sio kwa kukoleza. Tafadhali usikoleze hichi kidoti. Paka lakini kwa bila kukoleza kama ninavyofanya hapa. Na kidoti cha juu usikipake wanja tafadhali. Paka cha chini tu, afu cha juu usikipake. Hii inaleta mwonekano fulani ulio bora wa kisasa zaidi. Utafanya hivyo hivyo na upande wa pili wa jicho lako. Ukimaliza unatakiwa uwe na concealer kwa ajili ya kuweka wanja wako vizuri. Kama kuna sehemu ulikosea jinsi ya kupaka, ndio concealer kazi yake ni kuweka wanja vizuri. Na hapa utatoa concealer, haitakiwi kuwa na concealer nyingi, utaifutafuta concealer ili isiende concealer nyingi kwenye wanja wako. Kisha utafanya kama hapa ninavyofanya, na juu pia utapitisha. Hakikisha kipindi unapitisha usisogelee sana sehemu uliyopaka wanja, labda kama ulikosea concealer itakusaidia kufuta, lakini usisogelee wanja. Hapa tunaweka kama mpaka kwenye wanja ili wanja uonekane vizuri. Ukimaliza hapo, utatakiwa kutumia kibrush kufuta ile concealer, na kitendo hicho unatakiwa kifanye kwa haraka kabla concealer haijaganda ikawa nzito zaidi kuifuta kwenye nyusi yako. Na kufuta kwake inatakiwa uwe kama unagandamiza. Utafanya hivyo hivyo na kwenye wanja huu mwingine. Kipindi unaendelea kuangalia video hii, kipenzi changu, ili kuwa mwanafamilia wa Urembo na Princess Zey, naomba ubonyeze hilo neno lililoandikwa subscribe kama bado hujasubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tunapotoa video ziwe zinakufikia wewe wa kwanza. Tunaendelea, utasawazisha vizuri concealer yako, halafu unatakiwa uwe na hii makeup ya kwenye macho kwa ajili ya kwenda kupaka kwenye macho. Kwa kuwa mimi napaka makeup ambayo ni simple na ni mchana humu kwenye macho, sitapaka rangi ambayo ni angavu sana. Nitatumia rangi ambayo ukiiona kama mtu haujapaka makeup, kama hujapaka rangi ya macho lakini umeipaka.
Halafu sasa ukimaliza kupaka hiyo rangi ambayo sio angavu, umu mwanzoni kwenye macho umu unatakiwa upake rangi kanakong'aa kidogo. Kama mimi hapa nimechagua hii rangi nyekundu, utapaka umu mwanzoni kidogo namna hiyo, na upande huu utapaka. Halafu sasa unatakiwa upake pia karangi kadogo umu mwanzo wa jicho, yani kama hapa jicho linapoanzia unatakiwa upake karangi keupe. Hii inafanya jicho lako linakuwa zuri. Baada ya hapo, unatakiwa uwe na wanja uliochongwa vizuri kwa ajili ya kupaka juu ya jicho lako kama hivi ninavyofanya. Hii inatengeneza umbo la jicho kupendeza zaidi. Utapaka huku na huku, na hapa hakikisha imekolea. Hatua inayofuata ni kupaka maskara. Maskara utaipaka kwenye kope zako, na kipindi unapaka na kuomba tafadhali uwe mwangalifu usije ukaingiza maskara kwenye jicho. Namna hiyo. Hatua inayofuata nitapaka rangi ya mdomo au lipstick, ila mimi sipendelei sana lipstick. Mimi huwa natumia hizi rangi za kwenye macho kupaka kwenye mdomo, kwenye lip namna hiyo, nakuwa kama nimepaka lipstick kama vile sijapaka, inakuwa imependeza sana. Halafu nitapaka wanja wangu chini ya lips, ya midomo yangu ili ilete muonekano mzuri zaidi.
Nitatumia sasa poda tena kwa mara nyingine kurudishia uso mzima. Hapa unatakiwa usitumie poda nyingi, uwe unarashia rashia. Na hii ndiyo final look yangu. Na kama hujaelewa, na kuomba uniandikie hapo kwenye comment ni sehemu gani nirudie kwa ajili yako. Nitafanya hivyo kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.